Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu baada ya Juma Lokole kusema kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady ndo kiboko, ndo mwarobaini wa matatizo yote, ana pesa, ni mzuri na ndo mtu pekee mwenye kibali cha kuunda ukoo, kwani bado kwake nafasi ipo.
Ana nafasi ya kuunda ukoo.
Yaani kwake bado nafasi ipo ya kuunda ukoo kwa Mama Dangote pale.
Yani kuendelea, yani kuendelea kuwepo.
Kuongeza watoto kadri awezavyo.
Kabisa.
Naona hapa huyu hapa kwanza anasema kwamba wewe ulisikia wapi mtu mwenye miaka 31 aoe mtu mwenye miaka 40? Si utaila huo?
Wapo wameoana wengi sana.
Mtu mwenye miaka
Miaka 31 nao mwanamke mwenye miaka 40.
anasema huyu anasema eti si utaila.
Wapo. Lakini mbona wapo wengi sana, wengi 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 sana.
Mbona kipindi Diamond kipindi anaingia kwenye mahusiano na ZARI alikuwa ni huo huo umri miaka 9.
Yeah. Alikuwa na wasifikiri labda eti ndo Diamond alikuwa analingana.
Wasifikirie kwamba ZARI amekuja kukua, Diamond alikuwa ameganda pale pale kwanza.
Alikuwa hapana. Miaka
Yaani hata kipindi anamfuata ZARI alikuwa anaona huyu ni mwanamke ambaye mimi naweza nikadate naye.
Kabisa. Miaka 9 yani miaka kawaida. Yani tuseme kwamba labda kama ukiwa na miaka 10 alafu ana miaka 19 ndio utasema ni kubwa hivyo, unajua ni mkubwa. Yani mdada ana miaka 19 alafu na miaka 10. Una miaka 9 yeye 19. Maana yake miaka 10 yeye 19. Kwa hiyo miaka na kuzidi miaka 9. Mdada anakuwa ni mkubwa afu kadogo. Hapo ndo unaweza kuogopa.
Lakini kama mkishaanza kufika kwenye 30 40, yani hapo mnaonekana
Ye, wewe una miaka kwa maana yake kipindi Diamond anakutana labda amekutana Diamond labda alikuwa na miaka 21 tufanye. 21 afu hapa alikuwa na miaka 30.
30, yeah.
Umeona? Asiba 40, yeye hapa na 30, ana 31. Fresh tu.
Kwa maana yake kuanzia walikutana mwaka 2010 na ngapi?
Ilikuwa ni 15 ya.
15, au sio? 15, maana yake Diamond alikuwa na miaka 25.
Alikuwa na miaka 25.
Au sio? 25.
25, 26.
25 maana yake ZARI yeye alikuwa na miaka 30 na kama 4.
Huyu hapa alikuwa na miaka 26. Diamond.
ZARI.
ZARI alikuwa na miaka 35.
Kwa hiyo unaona distance bado sio mbali, au sio?
Sio mbali.
26?
26 kwa 30 kawaida kabisa yani.
Au sio? Kwa hiyo sasa sio utaila. Huyu hapa anasema kwamba age is just a number. Kikubwa ni maelewano.
Zile ni namba tu. Kwamba ni mimi bana nimezaliwa mwaka fulani, miaka hata zionekani ziko sehemu gani hizo miaka.
Huyu anasema kwamba age is just a number, anaoa na kuolewa vizuri tu. Kwa sababu kwamba kikubwa ni maelewano tu, umri ni namba, wote ni wapende maendeleo. Anasema kwamba na wawe watafuta pesa wazuri, hiyo ndio siri, ndio maana wakachaguana. Anasema kwamba mkubwa na mdogo, na huyo mwenye miaka 31 alienjoy na watoto wakazaliwa hao hao vijana ambao walikuwa wenye umri chini ya miaka 31 walimwaga.
Kweli. Ambao walikuwepo wakina Wema, wakina Penny, wakina nani, wote wakumzalia.
Kina Penny, wote wakumzalia.
Lakini
Sasa kwamba Baraka Tembo Mtume anasema kwamba Baraka Tembo Mtume alioa mwanamke mkubwa sana Bi Khadija, sio ajabu, kikubwa maelewano tu. Huyu ana maana gani huyu?
Ya, anamwambia huyo jamaa aliyesema yale kwamba unaoa mwanamke Ana Baraka Tembo kwamba
Baraka Tembo. Sasa yeye amemwandika kabisa, mimi sange mtagi tu.
angemtagi tu. Kwa hiyo kwamba Mtume alioa mwanamke Bi Khadija mkubwa na mzidi umri, lakini waliishi.
Okay. Kwa sasa kwamba yani Juma, siku ambayo nitalala unono kwa kukushabikia, kwamba kwa kushabikia mtu asiyenijua ni leo, maana umetoa maneno matamu sana kwangu. Kwamba siku ambayo nitalala unono kwa kushabikia mtu nisiyemjua ni leo, maana ametoa maneno matamu sana kwake, hamjui, kisa tu kusikia yale maneno ya Juma Lokole.
Kwa maana yake anamshabikia ZARI. Anamshabikia ZARI alafu hamjui, yani maneno ya Juma Lokole. Juma Lokole leo kaandika neno.
Kwa sasa kwamba tatizo amevaa cheni nyingi sana shingoni.
Nani dada?
ZARI.
Okay.
Kwa sasa kwamba hiyo ni tatizo kweli. Kunaweza kwamba kabisa tena sana. Kwa nini asilizishe macho yangu na kuelewa kwenye maisha ya kawaida sana, lakini kwenye comment za IG ndo hivyo aisee. Wewe ana maana gani huyo?
Tena.
Huyu mwingine anasema kwamba mzuri sana huyu mdada. Kuna sasa kwamba miaka hiyo ni namba tu. Pochi kali, viatu vikali kwa bei nafuu, njoo kwangu.
Ba.
Tangaza.
Watu wanatangaza biashara, anaingia kwa gia.
Kuna sasa kwamba ukoo umejaa, nafasi iliyobaki ni moja tu, nayo ni ya Karima Shuzi.
Maana anatumia nguvu nyingi sana kumpata Simba. Eti nafasi iliyobaki ni ya Kalima Story.
Iliyobaki ni ya Kalima Story kwa naye hata kaingia kwenye ukoo.
Anataka naye azame kwenye ukoo.
Kalima Story hawezi.
Kwa sasa kwamba mwanamke mkali sana huyu. Kuna sasa kwamba yule wa jana kumeendaje aisee? Kwamba yule ambaye alipostiwa jana Patricia.
Yule alikuwa Aika Patricia's.
Imeendaje?
Imeendaje? Imeishia wapi?
Wanamuuliza Juma Lokole, tuletee feedback.
Kwa sababu ulikuwa moto.
Juma Lokole kanyamaza kimya.
Kakaa kimya sana sasa hivi. Mdada watu kashabustiwa, ana followers wake wa kutosha.
Azima anakaribia laki.
Laki, mtu alikuwa na 22,000, alikuwa na ila watu, ila maisha hii, maisha bana.
Yeah? Yaani Diamond amemposti ndani ya masaa mawili tu akafuta.
Ndani ya masaa mawili tu baadaye akafuta, lakini sasa mtu amekaribia kufikisha followers mpaka karibia laki, maana yake Diamond ni zaidi ya maji.
Kuanzia kutoka kwenye 20 mpaka laki. Kunaweza kwamba kweli kabisa, kunaweza kwamba hatari. Kunaweza kwamba nyusi moja mwambie asiipandishe sana.
Nini nyusi ZARI.
Nyusi eti nyusi moja sijui kaipandisha.
Okay.
Kwa sasa kwamba atawaumiza sana huyu mdada. Kwa sasa kwamba mbona Hamisa anawaumiza sana roho, alafu wewe ndiye wa kwanza unang'ang'ania ukoo usiokuwa wako na kujipendekeza kwa Mondi na ZARI. Kwamba Juma Lokole ndo wa kwanza kung'ang'ania ukoo ambao sio wake.
Ambao sio wa kwake, alafu anajipendekeza kwa ZARI.
Huyu anasema kwamba Juma, wewe mimi kwa Tanzania walai ningekuitia hata majambazi wa kuvamie, maana unaboa sana. Anasema kwamba mtu hai wewe fake. Anasema kwamba bata. Anasema kwamba bata wewe. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba eti Juma huyu jamaa angekuwa Tanzania sijui ni all the way from South Africa.
Angekuwa Tanzania angemwitia majambazi. Ndo hao eti kwamba all the way from Congo.
All the way from Zimbabwe. Anasema kwamba Juma, mimi ningekuwa Tanzania ningekuitia hata majambazi wa kuvamie, maana unaboa sana.
Majambazi.
Akasema wewe ni mtu fake.
Kwa sababu nataka yani kisa tu haya matukio ya instant wa mtoto watu lo. Jamani watu wana hasira eh.
Kwa sababu kwamba pia ana masikio makubwa kuzidi yako Juma.
Na ni Zari the Boss Lady.
Kwa sababu kwamba ngoja wachanganye dawa halafu tuone. Kwa sababu kwamba unahangaika Juma, kwa sababu kwamba we jamani snitch kinoma yani. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba anasemaje, sio siri, she is so proud. Kuna sababu kwamba proud, kuna sababu kwamba uko ndani ndani hapa. Uko ndani ndani hapa. Na maana gani huyu?
Uko ndani ndani.
Yani kwamba yeye uko amesha
Ndani ndani. Uko ndani ndani, uko ndani ndani au uko ndani ndani au uko
uko ndani ndani, sio uko ndani ndani, uko ndani ndani.
ukuta kakosea.
Uko ndani ndani hapa.
Kiswahili kinatushinda wengi, sio yeye tu.
Uko ndani ndani hapa. So ni kitu fulani hivi ambacho mashabiki bwana wameweza kudondosha komenti zao hizo mbili tatu ambazo zinamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady ambaye yeye ukoo bwana bado unamruhusu aendelee kuzaa, ana nafasi ya kutosha.
Kiswahili kinatuchanganya watu wengi sana. Ana nafasi. Ndo anajivunia yeye pia kwamba akiona kwamba ukoo umeshajaa afu yeye bado wale team Diamond wanamkubali, wanamsupport, wanamuongea, wanamsifia. Kwa lazima ajisikie burudani na raha sana kwa sababu mimi bado nina nafasi kubwa mno tofauti na hawa wengine ambao ukoo umeshaanza mara umejaa umefanyeje vitu kama vile.
Unafukuzwa mchana kweupe.
Mchana kweupe unaambiwa pita hivi, ni fanye hiki, fanye hiki. Sasa ndio hivyo, yeye anafurahia na ni burudani. Kina Juma Lokole wanaendelea kumsifia japokuwa Mondi hajawahi kumposti ZARI toka Mgogoro utwete, eh? Hajawahi kabisa, na kiswa akimposti bonge la story kubwa sana mtandaoni.
Itakuwa ni maneno. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.